Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi wa kafa bihi shahida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Watukufu wana darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunaendelea na somo letu hili la fiqhi tukiwa kwenye kitabu Muqaddimatul Hadharimia na tukiwa tuko kwenye faslun fi tariki salati. Tunakusihi ndugu mtazamaji, mpenzi wa taaluma kwa upande wa fiqhi, kwa lengo la kuijua dini yako ima ibada yako, kuwepo na sisi mwanzoni hadi mwishoni, inshallah kheri kubwa itapatikana. Faslun, huu ni upambanuzi. Man jahada wujuba almaktubati, mtu mwenye kukanusha wajibu wa swala za faradhi, akasema yeye kwamba kuswali kwa upande wake sio lazima, kwa maneno hasa, kafara, amekuwa kafiri, kafara, amekufuru mtu huyo. Man jahada, mtu atakayepinga, yani atakayekanusha wujuba almaktubati, wajibu wa swala za faradhi, akasema kwamba swalini nyinyi tu, kwani mimi lazima ni swali? Kwani sio kila mmoja na kaburi lake? Basi mtu huyo kafara, amekufuru. Kwa maana mtu mwenye kuacha kuswali swala ya faradhi akiwa ni mwenye kupinga wajibu wake kwamba yeye hahusiki, au mustahzi'an biha, maana yake au anafanya maskhara, anafanya kejeli, kukejeli swala na wale wanaoswali, basi huyo anakuwa ni kafiri, na kama ni Muislamu anakuwa ni murtadi, kwa maana anakuwa ametoka kwenye Uislamu. Na kwa hali kama hiyo, kiongozi wa Kiislamu atalazimika kumwamrisha kutubia haraka, na akitubia na kusimamisha swala ndilo linalotakiwa. Na kama hatotubia kwa kusimamisha swala, atauliwa na kiongozi akiwa ni murtadu, na kwa hali kama hiyo haitojuzu kabisa kumkosha wala kumtia sandani wala kumswalia, kama vile ambavyo haitojuzu kabisa kumzika kwenye makaburi ya Waislamu, kwa sababu liannahu laysa minhum, kwamba huyo si katika wao. Tumefahamiana hapo eh? Man jahada, mtu mwenye kukanusha wujuba almaktubati, wajibu wa swala za faradhi, akasema yeye kuswali sio lazima, au akawa analeta maneno ya kejeli kwa wale wanaoswali, kuonyeshea kwamba hakuna umuhimu wote kwa swali hili la swala kwa upande wake, kafara, amekufuru huyo. Au tarakaha kasalan, au kaiacha hiyo swala kwa uvivu, au taraka alwudhua, au akaacha kutia udhu, akaswali hana udhu, au aljumuata, au akaiacha Ijumaa, wa salla dhuhura, akaswali dhuhuri, fahuwa muslimun, huyo ni Muislamu, atakuwa ana mapungufu lakini tumefahamiana eh? Au tarakaha kasalan, au kaiacha hiyo swala kwa uvivu kama walivyo watu wengi. Au taraka lulua, au kaacha kutia udhu, kwa maana kaswali bila ya udhu, wakati kutia udhu ni sharti moja kati ya masharti ya swala, tena mujma'an alaihi, lilokuwa limekubaliwa kwa madhehebi yote manne. Awil jumaata, au akaiacha Ijumaa, Ijumaa haendi. Wasalla dhuhura, na akaswali ya dhuhuri, fahuwa muslimun, huyo ni Muislamu. Lakini pamoja na Uislamu huo, wayajibu katluhu, italazim kumuua huyo, kwamba atauliwa na kiongozi, bisalatin wahidatin, kwa kuiacha swala moja tu, bisalatin wahidatin, kwa kuiacha swala moja tu, lakini bisharti ikhrajiha an wakati dharura, kwa sharti ya kuitoa hiyo swala kutokana na ule wakati wa dharura. Wakati wa dharura kwamba hapajabakia hata ule muda wa kusema Allahu akbar, wakati ukatoka. Pia ye wakati ule pia kauacha. Mtu kama huyu mwenye kuiacha swala kwa uvivu au kaacha kutia udhu akawa na swali hivi hivi kwa maksudi, awil jumaata, au kaiacha Ijumaa, wasalla dhuhura, na akaswali ya dhuhuri, na ni mwanamme wala sio mgonjwa wala sio msafiri, fahuwa muslimun, huyo ni Muislamu bado, lakini wayajibu katluhu, inalazim kumuua huyo bisalatin wahidatin, kwa kuiacha swala moja tu, bisharti ikhrajiha an wakati dharurati, lakini kuiacha kwenyewe kwa sharti ya kuitoa ile sala kutokana na wakati wa dharura, hata ule wa kusema Allahu akbar takbiratul ihrami na wakati ukatoka, pia hakuthamini hata wakati kama ule, kwa maana kaiacha moja kwa moja imetokana na wakati wake. Tumefahamiana? Kwa maana magharibi hakuiswali moja kwa moja wala si msafiri, mpaka mwenyewe anakuja kulipalipa wakati wa mbele huko, basi huyu ina lazim kuuliwa na kiongozi. Wa idha kharaja alwaqtu, na utakapotoka wakati wa swala na hajaswali, dhuriba unukuhu, hupigwa shingo yake, bisaifi, kwa upanga, anauliwa kwa upanga. Lakini baada alistitabati, baada ya kutakwa kutubia, maana anaonywa. Baada alistitabati, baada ya kuacha kutubia, baada ya kuwa kaonywa na kiongozi hakukubali, kwa maana illam yatube, kama hakutubia. Kiongozi wa nchi anatakikana asimamie sheria hii ya Kiislamu. Kama ni Muislamu ahakikishe watu wasioswali wanauliwa hadharani. Anatakwa toba kwa muda wa siku 3 tu, tumefahamiana. Kama hajakubali anakatwa kichwa hadharani. Na hii ni kuonesha kwamba swala ni jambo kubwa sana, kwamba kuacha swala sio swali la kawaida. Watu wengi huona kuacha swala hakuna tatizo, mtu mzuri haswali tu. Mtu haswali ana uzuri kaupata wapi? Ni mtu mbaya. Tumefahamiana eh? Kuacha swala sio tendo la kawaida, sio tendo la kawaida, sio tendo la kawaida hasa kwa Muislamu. Tumefahamiana? Na watu hurahisisha hili, bora mtu umefika mwezi wa Ramadhani iwe hafungi, watu watamuona, he, fulani hafungi, mtu mzima, watu wote watamsema. Lakini tuna tariku salati wangapi mitaani? Wangapi tumewalaumu? Wangapi tumewafata kuwakumbusha? Lakini hutokezea kwamba mtu kwa kula mchana pia akapata hatia. Lakini kapata hatia wapi? Pale ambapo ameacha swala tano. Kama kwamba funga imepewa uzito wa kipekee kuliko swala, na wakati ambapo pasina swala hata funga itakuwa ina wasiwasi wa kusihi, na kama itasihi basi haina hatima njema huko mbele, kwa sababu la mwanzo litakaloangaliwa kwa mja katika amali zake ni swala tano. Tumefahamiana eh? Na hili swali la kuacha swala, ukirudi kwa upande wa maimamu wanne kama ni kimadhhab, Imamu Abu Hanifa, Imam Malik na Imam Shafi'i rahimahumullah, Wao wanasema mtu mwenye kuacha swala kwa njia ya uvivu kama walivyo watu wengi, wanasema huyu ni fasiki, kwa maana huyu ni muhuni, uhuni huu anamfanyia Mola wake. Na fasiki ni mvunjifu wa amri za Mungu kwa njia ya dhahiri. Sasa awezaye kufanya maasi kwa dhahiri ni yule mtu muhuni kwa lugha yetu ya Kiswahili. Anaweza kucheza mbele za watu mchezo ulioharamishwa, anaweza kutukana mbele za watu, anaweza kufanya lolote mbele za watu. Huyo ndo fasiki, kwa maana ni muhuni huyo. Sasa wanasema wao kwa jitihada walivyozifahamu hadithi kwamba mtu asiyeswali lakini kwa uvivu, kama walivyo watu wengi wanadharau kuswali kwa sababu ya uvivu, basi wanasema huyu ni fasiki, mvunjifu wa amri za Mungu. Kwa muda wa siku 3 ataitwa na kiongozi aonywe. Zimemaliza siku 3 hajatubia, hajaswali, kitakatwa kichwa hadharani. Isipokuwa kwa upande wa madhehebu ya Imamu Abu Hanifa, yeye anasema huyu mtu ataingizwa gerezani na apigwe mpaka atoke damu, ikiwa kwa viatu au kwa namna nyingine ya pigo. Lakini tukirudi kwa madhehebu ya Imam Shafi, wao wanasema kwamba huyu mtu akatwe kichwa hadharani, na akiuliwa hadharani atauliwa kama ni Muislamu aswi, kwamba atafanyiwa yote yanayohusu kufanyiwa maiti Muislamu, kwa maana atauliwa kiuislamu. Ama kwa yule ambaye anakejeli swala, anatoa maneno kwa kusema hasa swalini nyie tu, kwani hicho kiswala chenu kikoje? Kwani mimi lazima kuswali? Mimi si lazima kuswali, anasema hivyo, au anakejeli wanaoswali, huyu ni kafiri huyu. Tumefahamiana, madhehebu yote yanakubaliana huyu ni kafiri. Ikhtilafu imekuja juu ya yule mwenye kuiacha swala kwa njia ya uvivu. Ama kwa madhehebu ya Imamu Ahmad ibn Hanbal, wao wanasema kwamba mtu asiyeswali ni kafiri. Wanasema huyu akifa hakoshwi wala haswaliwi wala hakuna umuhimu wa hiyo kumvisha sanda, kwa maana haswaliwi. Na huyu mtu huyu asizikwe kabisa kwenye makaburi ya Waislamu, apelekwe mahali mbali, lichimbwe shimo, aingizwe kama anavyoingizwa mnyama tu, afukiwe, halafu liwekwe sawa sawa na ardhi, lisijulikane kwamba hili ni kaburi la Muislamu, iwekwe sawa sawa na ardhi. Tumefahamiana eh? Wanasema huyu mtu asiyeswali si Muislamu, na wanasema si halali mtu kuwa kafa maiti wake hana haswali, kuwahadaa watu akawaambia kwamba njoni mnisaidie maziko maiti wangu. Ile kuwaalika watu, kuwapa taarifa fulani kafa, mzoga ule ulikuwa haumwabudii Mola wake, hauswali, anasema pia kitendo hiki Muislamu asifanye, kwa sababu huyo ni sawasawa na mnyama. Na ndiyo pia wakasema kwamba mtu asiyeswali ndoa ya mkewe inatenguka. Mtu asiyeswali ndoa ya mkewe inatenguka, kwa sababu anahesabiwa si Muislamu. Kwa madhehebu ya Imamu Ahmad ibn Hanbal anasema kama ana mke ndoa yake inatenguka. Tumefahamiana vizuri hapo? Ndoa inatenguka kwa maana hawa watu wote wasioswali hawa, kwa kupitia madhehebu hii hawana wake. Itakuwa kama kwamba wanazini tu hivi sasa, hawana wake kwa sababu si Waislamu. Na kwa upande wa dalili ya kwao madhehebu haya ya Imamu Ahmad ibn Hanbal, wanasema kwamba Mungu amesema fa intabu, ikiwa watatubia watu, Wa aqamu salata, na watasimamisha sala tano. Wa atau zakata, na wakatoa zaka. Basi wanasema hao watakuwa ni ndugu zenu. Tumefahamiana eh? Wanasema hao watakuwa ni ndugu zenu. Lakini kinyume cha hivyo, swala haipatikani, hajatubia mtu huyo atakuwa si ndugu yenu, kwa maana ni Muislamu. Wakiwanisha pamoja na hadithi sahihi aliyopokea Jabir ibn Abdillahi kwamba tofauti kati ya mtu Muislamu na ushirikina ima ukafiri ni kuacha kuswali tu. Kwa maana ukiwa huswali wewe ndio ushakuwa kafiri, wallahu aalam. Lakini ala kulli hali, kuacha kuswali ni moja katika makosa makubwa na huonyesha kwamba mtu siku ya Kiyama ataadhibiwa kwa kuingizwa motoni, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawma al-qiyamati salatuhu, jambo la mwanzo litakalohesabiwa kwa mja siku ya Kiyama ni sala yake. Itakapokuwa ile swala imekamilia, basi amali zote zitakuwa zimekubaliwa, na itakapokuwa ile swala ina mapungufu, basi amali zote zinarejeshwa. Lakini patakapopungua sasa katika zile faradhi, Mungu huambia malaika waangalie, angalieni kwa mja wangu huyu ana amali zozote za faradhi, zile za sunna sunna, ili ikamilishwe sala yake. Na kwa kila amali pale ambapo patakuwa pana mapungufu pakamilishwe kupitia ibada yake ya sunna. Kwa hiyo wale malaika hupita huku na huku wakaangalia suna zake za swala ili pakamilishiwe faradhi, ili huyu mtu awe ni mtu wa kheri. Je, leo hukuswali kabisa? Hakuswali mtu kabisa kabisa, kuna nini cha kuangaliwa? Leo unakata tiketi pia, wakati wa kuingia melini kwenye ndege inachekiwa. Unaonaje wewe hata hiyo tiketi huna, ujipange mstari ili nawe uingie kwenye chombo? Wewe bila shaka utakamatwa na utaonekana wewe ndiye unayehatia, ni mwizi ima ni mzoefu wa tabia yako hiyo. Kwa hiyo tunakumbusha pia wale ndugu zetu ambao wanasema ni Waislamu lakini kuswali hawaswali, kwamba Uislamu ni utendaji, ni vile vitendo ndivyo vinavyosimamisha Uislamu kwa upande wao. Lakini bila swala siku ya Kiyama hawendi kujulikana kabisa kwamba hao ni katika umma huu. Kwa nini tuseme hivi? Maswahaba alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, umma wako utakwenda kuujuaje na siku hiyo watu watakuwa ni wengi? Mtume akasema, yudauna ummati yauma alqiyamati ghurran muhajjalin min athari lului, umma wangu utaitwa siku ya Kiyama unang'ara sehemu za uso, unang'ara sehemu za mikono na sehemu za miguu kwa athari ya udhu ule waliokuwa wakiingiza ulimwenguni. Hasa ikiwa watu siku ya Kiyama watang'ara nyuso zao, watang'ara mikono yao na miguu yao kwa sababu ya athari ya udhu, niambie, mtu asiyeswali atajulikana kwa alama gani? Bila shaka uso wake utakuwa unajiza na atachanganywa pamoja na makafiri ambao wanastahiki kuadhibiwa huko motoni. Kwa hiyo kwa muktasari, hiyo tuliyosoma ndiyo hukumu ya mtu mwenye kuacha swala. Na tukimalizia mlango huu mfupi, inaonyeshea kwamba hata watu wa motoni watakapoulizwa baada ya wale watakaobahatika kutolewa motoni, wakaulizwa na wale waumini peponi, masalakakum fi sakar, kwani jambo gani limewaingizeni ndani ya moto wa Sakar? Watajibu jawabu ya kwanza kabisa, lam naku minal musallin, sisi tulikuwa ni miongoni mwa watu wasioswali sisi. Sasa angalia hapo ndugu yangu, uzingatie.
Ni dalili kuonyeshea kwamba mtu asiyeswali, tarajio linalotarajiwa huyu mtu ni kwenda kuadhibiwa kwa kuingizwa motoni. Mungu hashindwi kufanya litakalo, lakini hajaahidi rehema zake na msamaha wake kwa mtu ambaye hajatubia kwake au ni asi wa moja kwa moja. Kwa hiyo mlango wetu mfupi huo unasema, man jahada wujuba almaktubati, mtu mwenye kupinga wajibu wa swala za faradhi akasema yeye kuswali si lazima, swalini nyie tu, Mungu humtia peponi amtakiaye, kafara, huyo mtu atakuwa amekuwa kafiri, amekufuru. Au tarakaha kasalan, au kaiacha hiyo swala kwa uvivu kama walivyo watu wengi. Au taraka alwudhua, au kaacha kutia udhu. Au aljumuata, au kaacha kuswali Ijumaa. Wasalla dhuhura, na akaswali dhuhuri, nani mwanamume, sio msafiri wala sio mgonjwa. Fahuwa muslimun, huyo ni Muislamu, lakini wayajibu katluhu, yajibu katluhu, ina lazim kumuua huyo. Anauliwa na kiongozi, usije ukachukua upanga ukamkata kichwa. Ina lazim kumuua huyo bisalatin wahidatin, kwa kuiacha ile swala moja, bisharti ikhrajiha an wakati dharura, kwa sharti ya kuitoa ile swala kutokana na wakati wa dharura, hata ule muda wa kusema Allahu akbar na wakati ukatoka, pia hakuswali kama pale, kwa maana wakati umetoka akapuzilia mbali, kisa na sababu ana kazi yake, kisa na sababu ati dereva, kisa na sababu ati ana huduma hii na hii, ana duka wateja wengi na kadhalika. Huyu anatakiwa kutubia kwa muda wa siku 3, anaitwa na kiongozi, na akionekana hakuna mabadiliko inakatwa kichwa chake hadharani, kwa maana inakaa anapigwa upanga wa shingo, kuondosha mzizi wa fitina, balaa iondoke, isije ikarithisha watu wengine. Sasa hii ili la kuwa watu wasioswali hawakatwi vichwa vyao na kiongozi wa nchi yupo, pengine hafuati sheria au nchi si ya Kiislamu, asije akaona mtu ndo kabahatika. Muda wa kuwa na uhakika atakutana na Mola wake, basi siku hiyo kutakuwa na kesi ngumu dhidi yake. Wa idha kharaja alwaqtu, na utakapotoka ule wakati wa swala na hakuswali na akishatakiwa kutubia hataki, dhuriba unukuhu, itapigwa shingo yake bisaifi, kwa upanga, kwa maana itakatwa shingo yake kwa upanga. Baada alistitaba, baada ya kutakwa toba, atapewa kama siku 3 hivi onyo, illam yatub, kama hatotubia. Na akiuliwa kwa hali kama hii atazingatiwa kauliwa Muislamu kwa njia ya hadi, yani kapata adhabu ya kisheria. Tumefahamiana eh? Lakini atazingatiwa ni Muislamu na atafanywa yote kama ni Muislamu, na atazikwa katika makaburi ya Waislamu. Tumefahamiana eh? Atazikwa kwenye makaburi ya Waislamu baada ya kumkosha, kumvisha sanda na kumswalia. Wallahu a'lam. Ni masuala marefu yenye ikhtilafu. Sisi hapa tumezungumza kwa ufupi wa mlango wetu huu kutoka katika kitabu matnu, katika kitabu Muqaddimatul Hadhrimiyya. Kwa hiyo kwa leo tutaweka hapa, hatuna budi kuwashukuru wale wote ambao walikuwa wanafuatilia darasa letu hili mwanzoni hadi mwishoni. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.